Juu, mngoje chini. Nikiwa bungeni mimi nimemuuliza waziri, nikamuuliza siku moja waziri Profesa Kabudi, anasema vijana hawana ajira si nini. Nikamuuliza mzee, kwani vijana kuomba ajira ni shida? Kama ajira ni rahisi, mbona wewe ulienda kuomba ajira kwa wananchi ya ubunge? Si ungekaa nyumbani wewe kwanza utuoneshe mfano? Vijana wana haki ya kupata ajira, na kama mna serikali ambayo haiwezi kujibu matatizo ya ajira ya watu, serikali ambayo haiwezi kujibu kuhusu maisha yenu, iko hivi. Naomba katiba, naomba ile katiba, shika hiyo katiba yetu, ibara ya 8, nitawasomea ili twende vizuri. Katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali itapata madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi. B, lengo kuu la serikali, pigie mstari hapo. Lengo kuu, yani lengo namba 1 la serikali itakuwa ni ustawi wa watu. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Yaani nyie ndio msingi. Ukiona askari hapa analeta kiburi, hicho kiburi sio chake. Katiba inasema hivi, nyie ndio wenye mamlaka, ndio mmekasimu mamlaka yenu kwake. Yaani Rais Samia mmekasimu mamlaka yake, mamlaka yale aliyonayo, kusafishiwa njia, si mbwembwe zote ni nyie. Na lengo la serikali yake lapaswa kuwa ustawi wa watu. Sasa kwenye nchi yenye dhahabu namba 1, namba 3 duniani, nchi yenye Tanzanite peke yake duniani, nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika wa pili duniani, nchi yenye Ngorongoro ambayo iko kwenye maajabu 7 ya dunia. Hapa ndio mnaishi hapa. Hii ndio mji mkuu sasa. Yaani hapa hivi tuko mji mkuu hapa. Yaani ndio maeneo yetu haya, angalia maji, angalia. Yaani hii ndio kila kitu, ndio uso wa nyumba yetu. Tuko sawa sawa kweli? Huu ndio ustawi. Wangapi hapa nikisema hivi, Mungu anakuja na tunahitaji kwenda mbinguni, lakini kiingilio shilingi 50,000. Wangapi hapa mtaenda mbinguni sasa? Wangapi mtaenda mbinguni? Robo tatu hapo mtaingia kwenye moto kwa shilingi 50,000. Unajua shilingi 50,000 ni shilingi ngapi za Kimarekani? Ni dola 20. Shilingi 50,000 ya Kitanzania ni dola 20 za Kimarekani. Wote mnaenda motoni hapa. Kwa dola 20 tu mnaenda motoni. Kwenye nchi namba 1 ambayo ina Tanzanite peke yake duniani, tuna nchi kama Singapore. Singapore ina kilomita za mraba 770. Dar es Salaam mna kilomita za mraba 1590. Yaani nyie ni mara mbili ya Singapore. Per capita income, yani kipato cha mtu wa Singapore cha kawaida ni dola za Kimarekani 84,000 kwa mwaka. Yaani ni milioni 300 kwa mwaka kipato cha mtu wa Singapore. Wewe unazungumza kuhusu 20,000 unaenda moto, yani dola 20 unaenda motoni. Tuko sawa sawa kweli watu wa Dar es Salaam? Tunahitaji kubadilisha hali hii. Tunaelewana vizuri? Hatuwezi na usitegemee kwamba Mungu atakuja kutubadilishia hali hii. Hali hii itabadilishwa na vijana na sisi wenyewe kwa kuweka serikali nyingine madarakani, na ndio maana tunapigania mfumo ili katiba yetu inavyosema kwamba ibara ya 8 wananchi muwe na msingi, ndio muwe msingi wa mamlaka. Nilimsikia Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anasema kwenye TV kwamba kuna mama alikuwa anajifungua, akaenda hospitali akaambiwa anunue gloves, anunue na wembe. Huyo mama akawa hana hiyo wembe, akampigia mkuu wa mkoa kutaka msaada. Mkuu wa mkoa anasema, yeye mwenyewe anasema kwenye TV, nafikiri mlimuona, akamwambia kama huna nenda mume wako akakufanyia operation.
Si alisema hivi? Yaani mama anaumwa, mimba imefika, anataka kuleta kiumbe duniani, ana shida, anamwambia mkuu wa mkoa, anamwambia nenda mme wako akakufanyia nini? Operation. Bila shaka huyo mama hawezi kuwa anatoka Masaki. Siamini kama ni mama wa Masaki, kwa sababu mama wa Masaki atakuwa na insurance. Siamini kama ni mama wa mbunge kama mimi ambaye nilikuwa nalipwa milioni 12, mke wangu ana insurance. Naamini ni mama aidha kutoka Mbagala au kutoka maeneo mengine ambao watu hawana uwezo sana, si ndio? Anaambiwa hivyo. Kwa nini anasema hivyo? Rais hajamchukulia hatua mpaka sasa, kwa sababu rais anajua wewe humweki madarakani. Kama kura yako ingekuwa inamweka rais madarakani, angeona kwamba kwa kauli hii ya Chalamila ananiharibia mimi kazi kwa mabosi wangu, angemfukuza Chalamila. Si kama mnaelewa? Mnanielewa vizuri? Lakini rais amemwacha kwa sababu kura yako haimuweki, anawekwa na polisi, anawekwa na dola. Sasa sisi tumekuja kwenu kwa no reforms ili tupiganie kura yako iwe na thamani. Mbunge awajibike kwako, diwani awajibike kwako, mwenyekiti wa mtaa awajibike kwako. Ndio Chadema tunachopigania, ili kura yako iwe na nguvu. Ukiweka Chadema madarakani, ikishindwa kutekeleza yale inayowaahidi, muwe na nguvu ya kuipiga chini na kuweka mtu mwingine ili heshima iwepo. Mnanielewa vizuri watu wa Chamazi? Hilo ndio tunalopigania, ili rasilimali zetu zirudi mikononi mwetu. Lazima kura yako iwe na nguvu kuweka mtu na kumwondoa madarakani. Ukiwa na nguvu ya kumweka Heche na kumwondoa, atawajibika kwako. Lakini leo ukifikiri kwamba mtu hebu iko hivi, mimi nikiwa bungeni tulikuwa na Mama Susan Limo, tulikuwa bungeni, mbunge analipwa milioni 12. Kuna kitu kinaitwa jimbo allowance milioni 8 na kuna mshahara milioni 5, wakikata inakuwa 4. Kwa hiyo unalipwa kama milioni 12 kwa mwezi wakati ule. Na posho ile sitting allowance, kuna posho inaitwa sitting, yani posho ya makalio ya kukaa, ilikuwa 200,000 na kitu, na per diem ilikuwa 200,000 na yenyewe. Kwa hiyo mbunge akiingia asubuhi mpaka jioni, akiweka signature tu, yani akiweka kidole hivi, 420,000 imeingia, na mbunge hakopwi. Yaani wengine wote hata hao polisi wanaotumwa tumwa hapa wanakopwa, lakini mbunge hakopwi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mbunge asubuhi mpaka jioni 420,000 kwa mwezi 12. Sasa hivi wanalipwa milioni 18 kwa mwezi na posho kwa siku.